Furaha. Leo tunaenda kusikiliza kisa kimoja kinamhusu mfalme mmoja. Mfalme huyu aliitwa nani? Naye anajua mfalme nani? Mfalme nani? Daudi? No. Nebukadneza. Mmewahi kumsikia mfalme Nebukadneza? Ehe, kisa cha leo kinamhusu mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme wa taifa kubwa la Babeli. Lilikuwa sio taifa dogo, lilikuwa taifa kubwa la Babeli. Lilikuwa lina mali nyingi, walikuwa ni matajiri, walikuwa na jeshi kubwa, yani lilikuwa taifa kubwa, lilikuwa linaheshimika. Halafu sasa mfalme huyu alikuwa na kitu kimoja, alikuwa anapenda kujigamba. Yaani alikuwa anapanda kule juu anaangalia, anasema yani mimi nina akili sana mimi. Hebu ona taifa langu kubwa. Hebu ona nilivyo na mahela mengi. Hebu ona jamani, yani mimi nina akili sana mimi. Na nina uwezo mkubwa sana. Yaani wengine hawawezi, lakini mimi niko vizuri. Mimi mali zote hizi ni zangu. Hebu angalia taifa langu kubwa, lote hili la kwangu. Yani. Halafu yule Danieli eti alisemaga kwamba eti taifa langu litakuja kuanguka. Jui yule Danieli, jui kabisa. Mimi siwezi kuanguka, niko vizuri. Sasa siku moja mfalme akawa amechoka, yuko nyumbani kwake amepumzika, akawa usingizi mara akasikia ka usingizi kidogo, akajiegesha, mara akapitiwa na usingizi akalala. Usingizi mzito, akaanza kukoroma, akaanza kukoroma. Wakati yuko kwenye usingizi mzito anakoroma, akaota ndoto. Niwasimulie hiyo ndoto aliyoota sasa. Ehe, akaota kwamba kuna kamti kanakuwa. Akaona kamti kanakuwa, kanakuwa, kakawa kakubwa, kakawa kakubwa, kakubwa, kakubwa sana. Alafu kawa na majani mengi sana ya kijani mazuri, lakini pia ukawa na matunda mengi yamejaa kwenye mti. Ndege walikuwa na upenda ule mti, wanakuja wanacheza kwenye mti, wanakaa kwenye matawi yake, wanafurahia mti. Na ule mti ulikuwa mkubwa kiasi cha kwamba una kivuli kikubwa, basi mpaka wanyama wote walikuwa wanapenda ule mti, wanaenda wanakaa chini ya ule mti, wanapumzika chini ya mti. Yaani ilikuwa ni mti ambao unapendwa na taifa zima. Lakini mara akaona malaika kutoka mbinguni anakuja na upanga mkubwa, akaja akakata ule mti. Akakata ule mti, alafu malaika yule akasema, huu mti hautakiwi tena, kata kata kila kitu, kata matawi yote, toa matunda yote, toa kila kitu. Akashtuka, anaogopa. Hey, hii ndoto ina maana gani? Akawa anajiuliza. Akakimbia kwa wale wachawi wale, akawafuata. Ndoto yangu ina maana gani? Wakawa hawawezi kumueleza. Akakimbia akawaita waganga, kaenda kwa waganga. Waganga, jamani, ndoto yangu ina maana gani? Wanashindwa kumueleza. Akachanganyikiwa na kimbia, kila anayemuuliza wote akakumbuka, kuna yule Danieli. Akamwambia, hebu mwiteni Danieli, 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 mwiteni, alishawahi kunitafsiria ndoto. Mwiteni Danieli, mwiteni Danieli. Danieli akaja. Danieli alipofika, mfalme akamueleza ile ndoto, akamwambia, hebu niambie, nimeota hii ndoto, nimeota mti mkubwa, umekuwa ukawa mkubwa sana. Halafu nikaona mara malaika akaja akakata ule mti, mimi sijaelewa ina maana gani hii ndoto yangu. Akamuuliza Danieli. Danieli akamwambia mfalme, yani kwanza akasikitika Danieli, akasikitika sana. Alafu akamwambia, unajua mfalme, ule mti ambao umeona kwenye ndoto yako, ule mti ni wewe, na ule mti utakatwa, yani kwamba wewe utaondolewa kwenye ufalme wako, utaondolewa kabisa, utatoka kabisa, kwa sababu wewe unaonekana Una kiburi, unaonea maskini, yani una majivuno sana, haujatambua kwamba Mungu ndiye amekuweka hapo, na utakapofanyiwa hivyo utatoka hapo, utatupwa huko kabisa, utakaa huko miaka 7 ndio mfalme akakasirika, akamwambia hebu toka hapa bwana, wewe unaniambia habari gani hizo? Akamwondoa Danieli, akakaa zake, akaendelea kufurahia ufalme wake. Akatulia, akatafakari, hivi kweli mimi? Mimi bwana, mimi bado mimi na akili. Nani awe kama mnyama? Nani huyo? Nani awe kama mnyama aende porini? Mimi? Mimi bwana, mimi ndo mwenyewe. Hebu ona ufalme wangu huu mkubwa. Jamani, ufalme mkubwa huu. Nani ametengeneza? Hakuna taifa kubwa kama langu. Nina akili, nina uwezo. Yani mimi hakuna anayenishinda. Yani nisingezaliwa mimi, hata hapa duniani maisha yangekuwa si poa. Yani mimi ndo kila kitu. Mara akiwa yuko anawaza hivyo, akasikia sauti inamwambia, ufalme wako umeondolewa. Akashtuka. Kitu gani? Mara akashangaa, anajaribu kuongea na wenzake, anaona mbona sauti haitoki? Inatoka sauti kama ya ng'ombe. Kila akijaribu kuongea hajielewi. Huyu akakimbia zake, akaondoka. Watumishi wake wote wakamwacha. Wakaona, he, huyo sio mfalme wetu, amekuwa mnyama tena, mbona anaongea kama mnyama? Wakamwacha huyo, akaenda huko, amekuwa kama ng'ombe. Ona, anatembea kama ng'ombe, kila kitu akijaribu kuongea ni sauti ya ng'ombe. Anaondoka. Mara anashangaa, mandevu yakakuwa marefu makubwa kama ya wanyama, makucha nayo yakawa marefu kama ya mandege. Yaani akawa amechanganyikiwa kabisa, amechanganyikiwa. Akakaa mwaka wa kwanza. Haya, tuhesabu miaka. Aliambiwa miaka mingapi? Haya, twende mwaka wa mwaka wa mwaka wa mwaka wa mwaka wa mwaka wa mara ikafika mwaka wa ngapi? Hiyo mwaka wa 7 akaanza kujitambua, akaangalia juu siku moja, akaangalia juu akasema, kweli Mungu ndiye mkuu. Mungu kweli ndo anatupa kila kitu. Kumbe Mungu ndo anatupa hata akili. Mungu kweli jamani, utukufu na sifa vyote tunakurudishia e Mungu. Akawa mnyenyekevu. Kiburi chote kikaondoka. Hey, watumishi wake wakamuona, wakamfuata, wakasema mfalme wetu umerudi. Wakampa vazi lake la kifalme, wakamvalisha nguo yake nzuri ya kifalme, wakamvisha vizuri. Wakasema jamani, mfalme wetu amefanyaje? Amerudi. Wakamchukulia na taji yake, wakamvisha wote. Akasema jamani, mfalme amerudi. Halafu mfalme anamshukuru Mungu, akasema jamani, kama kuna Mungu, jamani, Mungu ni mkuu, Mungu ni wa kweli. Yani akawa mnyenyekevu sana, hata kwa watumishi wake amekuwa mnyenyekevu. Akatambua kumbe Mungu ndiye ambaye anafanyaje, ananipa uwezo, ananipa nguvu, ananipa maarifa. Yani Mungu anatupa kila kitu tunachokihitaji, kila kizuri tulicho nacho, kumbe kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yani alitambua hata miguu yako ni ya Mungu amekupa, hata hiyo tabasamu nzuri ni Mungu amekupa. Yani hata ulivyopendeza hivyo jamani, ni Mungu amekuwezesha. Bwana, unapofaulu unapata 90 kule shuleni, ni Mungu kumbe amekupa akili.
Angalia ulivyo na mwandiko mzuri, ni Mungu kumbe. Yaani Mungu ndio kila kitu. Basi alivyokuwa mnyenyekevu hivyo akaendelea kutawala, na Mungu akampa miaka mingine mingi, akaendelea kutawala na taifa likatulia likiwa na mfalme mzuri ambaye amekiri nini? Nguvu na uwezo wa Mungu. Mnasemaje watoto wazuri? Na kisa chetu kinaishia hapo. Kimeisha, mmesikitika. Sasa tunakuja kwenye nini? Miriam hapana maswala anataka waulize. Anataka tukae tutafakari ili somo la leo. Kwanza linatufundisha nini?
Kiburi ni nini? Kiburi ni kutokutii.
Kuna mwingine
Kiburi ni kutokuelewa.
Mwingine?
Kiburi ni kutokutii na kusikiliza kitu cha mtu aliyokuambia.
Tena mkubwa, vijana wakubwa, watoto wakubwa, vijana wadogo. Miriam. Mmoja wao aeleze kiburi ni nini.
Kiburi ni tabia ambayo inamfanya mtu kuto kutii kile alichoambiwa, yaani anaona kwamba yeye anachoambiwa anaona kwamba sio sahihi, alafu anachokifanya yeye ndo sahihi.
Inatosha, inatosha, na swali lingine.